Nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mkude anasema kwamba wewe sio bondia ambaye ungeweza kumpiga, ni ujanja ujanja tu uliotokea, ikiwemo kushushwa kwa raundi. Alijua raundi 6, amepigana raundi 4.
Kweli kabisa, mimi mwenyewe ingeniuma sana endapo ningepoteza mpambano wa raundi 4. Ingeniuma sana. Mimi mwenyewe nimesaini raundi 6 na mimi ndo nilizotaka raundi 6. Mimi sichezagi raundi 4. Raundi 4 nilikuwa nacheza 2010. Mimi toka 2008, 2007 mimi ndo nilikuwa nacheza raundi 4. 2010 naandaliwa menikadi nacheza mimi raundi 8 pale Mabibo, chuo cha usafishaji NIT. Kwa hiyo mimi raundi 4 nishazisahau toka miaka hiyo ya nyuma kaka. Mimi nilikuwa nimesaini mechi raundi 6, ndo kidogo nilimuonea huruma. Nilitaka 8 lakini wakaniambia 8 bwana kidogo itakuwa muda una kosti, tuweke 6. Wameweka 6 lakini dakika ya mwisho wameamua kukatisha, wameweka 4. Kwa hiyo mwenyewe ningepoteza kwa raundi 4 ingeniuma sana, kwa sababu mimi sijasaini raundi 4, nimesaini raundi 6. Sema yeye ashukuru Mungu hizo raundi 4 zimemuokoa, kwa sababu nilipanga KO, yani angelala mbaya kwa raundi ya 5 au raundi ya 6. Angelala angeweza kwenda kupelekwa Muhimbili au angepewa transfer kwenda Mloganzila.
Pengine zingekuwa raundi 6 ungempiga KO.
Yani kwa uwezo wa ala na kwa jinsi alivyokuwa kashaanza kuchoka choka, yani nilikuwa nimempangia target raundi 4, raundi ya 4, ya 5 na ya 6. Katika hizo raundi za mwisho mimi nakuaga mtu mwingine, kwa sababu natumia sana akili, natumia sana disiplini.
Richard, umempiga mapigo ya aina gani mpaka ukamtoa ukamuumiza?
Nimempiga mapigo ya Uingereza. Nimetoka nchini Uingereza mwezi wa 7, nimejeruhiwa pambano la raundi 8. Nimekuja nimepata pambano la safari ya beach Kigamboni na Meja Semunyu ndo alonipa mimi, akiambatana na uongozi wake wa Big Time Media, kanipa mechi ya raundi 6 Kigamboni, safari ya beach. Nimejeruhiwa mwezi wa 10 pia Kigamboni, pambano la raundi 6. Meja Semunyu kasema, Torezi wewe ni bingwa. Kila mwaka, kila mwaka lazima ufunge mwaka. Mwaka jana tumefunga mwaka Arusha usiku wa mabingwa. Safari tumefunga mwaka hapa Ubungo Plaza. Kwa hiyo Meja Semunyu ananiamini na anajua kabisa Torres ni mtu wa kazi na atafanya kazi. Ndio maana akaamua kunileta akanichanganya na mabingwa, na mimi nimemuonyesha kweli ubingwa wangu uko wapi. Richard Mkude bado sio bingwa, yani bado ni mdogo wangu. Yeye kwanza na mechi 12. Mimi nishacheza mechi zaidi ya 25 toka 2008 nipo kwenye boxing kiongozi. Ndugu mwandishi, nipo kwenye boxing toka 2008, 2010 nacheza menikadi. Jiulize ngumi nimeanza jana au leo? Leo haja nipige Richard Mkude ambaye hajawahi kwenda hata Malawi, hajawahi kwenda hata Zambia. Mimi napigwa nchini Uingereza, nikija Bongo mimi nakuja kufanya interview tu. Hizi sio mechi, hizi interview kwangu.
Pengine kipi ambacho kinasababisha upigwe Uingereza kama ambavyo unasema?
Uingereza wanabebana wale ni yani, ukichukuliwa kutoka Tanzania upelekwe nchi za nje usitegemee kama utashinda kirahisi. Yani wewe ushinde umpige mtu alale KO, lakini umesema umemaliza raundi, huwezi kumpiga nani bondia ambaye wamekusafirisha wao, watumie tiketi wao, watumie gharama za kukulisha hoteli nini, afu uende ukawapigie bondia wao kwa point. Mpige KO ndo utashinda nchi za nje. Hatushindaki kwa point, mara chache sana wanaoshinda kwa point.
Pengine hili ndio pambano lako la kufunga mwaka. Je, mwaka 2024 mwanzoni unakuwa na pambano ama unamsubiri Meja Semunyu afanye anachokifanya kama alichokufanyia leo?
Kabisa kabisa, nipende tu kumshukuru Mwenyezi Mungu na nipende tu kumshukuru Meja Semunyu kwa kuendelea kuniamini. Bado mapambano yanaendelea na bado sisi ni wapambanaji. Never give up, don't lose hope. Nimwombe Meja Semunyu sasa hivi aniletee mabondia wanaoenda Ulaya kama mimi. Kuna Goodluck Mlema, kuna Jenti wa Mawe, hawa mabondia ndo kidogo mimi naweza nikacheza cheza nao na watu wakaona mchezo na wakaona ladha. Niliahidiwa hii mechi nikishinda napata safari ya kwenda nchini Australia. Naamini maandiko yametimia, nimeshinda mechi. Sasa muda sio mrefu sio, unaweza ukashangaa naenda Australia badala ya kucheza Bongo. Amini ndugu mwandishi, mimi ndo zangu muda wote kusafiri juu ya mawingu kwangu kawaida tu. Siendi Malawi, siendi Zambia. Nchini Uingereza, Malawi, Moscow. Nchini Uingereza, nani Australia, Moscow.
Kwa hiyo pengine unamtaka nani ili?
Bwana, sina bondia wa kumtaka hapa Tanzania zaidi zaidi nilivyokuwa, yani nimekudokezea tu kidogo. Ukinipa Goodluck Mlema au Jenti wa Mawe, ndo mabondia kidogo naweza wakanionyesha mimi challenge, lakini sio nipe bondia midosho kama akina Richard Mkude. Mimi napiga, au ni mgonjwa tu, wagonjwa. Yaani siku nyingine naweza nikapata hata mauaji kwa sababu nilipangia target zangu nimpige raundi ya 6 au ya 5, lakini wakakatisha pambano baada ya kuona tayari sasa kashazoofika, kashachoka. Ndio maana wakaamua kukatisha mechi wakaweka raundi 4, lakini mechi nilisana raundi 6.
Shukrani champion.
Na mimi nashukuru pia ndugu mwandishi.
Mpaka zaidi naenda kupima ninaumwa. Nikasema mimi sije kucheza mechi ya Azam TV. Nitaenda kucheza hivyo hivyo. Namuomba Mungu wangu aliokuwa juu, nitaenda tutashinda mechi. Ila mimi niliingia naumwa sana. Yaani hata ningepiga ngumi mbili kifua nilikuwa sipumui vizuri. Kwa ajili ya mafua na kichwa na kifua nilikuwa naumwa sana.
Udhaifu wa Ngwando ulikuwa wapi kwenye bauti yenu ya leo?
Mimi mpinzani wangu ni kwa kawaida sana, alikuwa hana madhara, nilikuwa namchezea ngumi. Yaani tuseme ni bondia ni wa kawaida sana, hana maajabu yoyote. Mimi ningekuwa nimefanya mazoezi, sina kasoro yoyote kwenye mwili wangu. Mimi na imani raundi ya kwanza tu ningemaliza KO.
Tampela, kwa hiyo umeingia huku ukiwa huja train, umekuja tu.
Mimi kusema kweli nimetrain mechi safari ya bechi. Ila hii mechi sijatrain kabisa. Hii mechi mimi tumia uzoefu wangu, sijatrain. Mashahidi makocha yangu, mimi sijafanya mazoezi mechi hii. Sema ndio kucheza kwa ujeuri. Sijafanya mazoezi tena nilikuwa naumwa hii game.
Kwa hiyo nyakati unaingia kocha alikupa maagizo gani licha ya kuwa huja train kuingia kwenye bauti ya leo?
Mimi ni bondia, yeye ni bondia kawaida. Kwa hiyo nilivyoingia nilijua kabisa mimi nacheza mchezo gani. Bahati nzuri nilipocheza ile raundi ya kwanza niliposhuka karibia mara tatu mara nne, nikajua nishashinda, kwa hiyo nika relax, sitaki kumkamia, acheze yeye sasa.
Unawaambia nini wanatabata na mashabiki zako kwa ujumla King Tampela?
Mimi napenda kuwashukuru sana meneja yangu Foli, kocha yangu Jablani Jimu, kocha yangu Hamisi na wadau wote, Jeremia kiongozi wetu na wadau wote, wadau wote, wadau wote wa Makuburi. Naomba sana saluti, naomba saluti sana Semunyu. Anatusaidia sana watu wa Makuburi na Smart Jini zaidi.
Mwaka unaisha, huu unaingia mwaka mwingine. Mwanzoni mwa mwaka ujao una pambano lolote mwanzoni?
Mimi bado hajakaa sana, ila naweza nikapata fight ya nje sio muda mrefu. Kwa ikikaa tutalizungumza.
King, unamtaka nani? Nani aje mbele yako?
Mimi kwa sasa hivi bondia yoyote alionizidi kilo, alionizidi rekodi ndo namtaka.
Hata sasa.
Sitaki nicheze underground kila siku. Huyu mimi nimecheza naye underground, nampandisha jina. Alafu tena ni msilamavi. Kwenye kupima jana alinipiga ngumi nimevimba hapa. Bado kidogo nipasuke. Kwa hiyo bondia kama wewe kucheza naye nimejifunza. So wana michezo. Kanipiga ngumi live. Hata sasa hivi naenda kuifuatilia naweza kafungiwa bondia. Siku zile kwenye kutambiana kanipiga kichwa live live. Watu wameona afu ilikuwa live. Kwa hiyo sio mchezo mzuri wanaocheza.
Hujasema unamtaka nani, umesema yoyote aliyokuzidi rekodi, yoyote ambaye uko naye uzito sawa. Mtaje jina King.
Mimi mabondia yote, hata Waitoni awe nani, mimi nacheza naye. Ila mimi na ningepewa bondia Tony Rashid ningeshukuru Mungu kwa sababu mimi nilicheza naye Tony Rashid walinipigisha tu aina aina. Ila wangenipa sasa hivi naruka naye vizuri.
Licha ya ubabe wake unamtaka na unaruka naye fresh.
Tony ni bondia kawaida sana. Mimi na imani nikikaa kambi miezi miwili mitatu nina treni, Tony Rashid ni bondia mdogo sana. Mimi mechi zangu zote ya treni gym.
Bondia gani unamuhusudu? Bondia gani anakuvutia hapa Tanzania kwa sasa?
Mimi bondia anaonivutia sana, wa kwanza ni Mfaume Mfaume, wa pili ni Ibrahimu, wa tatu na Nasibu Ramadhani, wa nne ni mwenyewe.
Tuamie kwa kiongozi hapa, ili la kusema kwamba hajatrain, ametrain kipindi kile ndondi za safari ya bichi. Kweli
Ni kweli, kwa sababu bondia mwenyewe tulishamuona kabisa kama mpinzani hana lolote kwetu sisi. Na huyu dogo kama ingekuwa bondia mwingine, naamini huyu dogo alikuwa anaacha kupigana. Alikuwa anagairi kupigana, lakini tulimwambia mdogo wetu, sisi tunajiamini na kila kitu tunakuamini. Hata ukitoka Muhimbili pale na umeweka mipira mdomoni, hiyo unampiga tu dakika 0.
kipi ambacho kilichagiza kusema kwamba unampiga, mnampiga? Ana udhaifu gani wa kusema mnampiga Ngwando?
Wewe chunguza rekodi nyingi, yani bondia yote alifanya msela muuni mavi. Huwa stori zake ni nje tu, lakini ulingoni hana kitu. Chunguza bondia wengi sana walifanya masela mavi. Wakiingia ulingoni hawana style ya upigaji.
Kwa kumalizia, fahari yenu ni ipi kwa King Tampela na mnatarajia nini kutoka kwake?
Sisi Fario King Tampela tunapambana naye mpaka mwisho, popote endako sisi tunaye. Popote anakwenda sisi tunaye. Tutakosa tuseme ambao labda ya mabilioni, lakini sehemu hata milioni 500 tunafika naye mdogo wetu.
Ngoja tuzungumze na meneja wa King Tampela, huyu hapa. Meneja, umepoa, una baya.
Sina baya meneja, nikifa siozi. Bwana, mtoto huyu hatari, tishio, haijawahi kutokea. Hii kazi. Huyu nusu mtu nusu mashine. Hapa naumwa hapa. Mtu nusu afariki. Sema kwa mzima wewe shughuli yako wewe mtu andishi wa habari unasemaje kuhusu huyu?
Champion.
Champion. Bingwa kabisa.
Nyakati ambazo anaingia akiwa anaumwa, hukuwa na hofu kwamba atakwenda kupoteza pambano ama meneja ulikuwa unawaza nini?
Mimi kama meneja wake namfahamu bondia wangu, namfahamu vizuri, ni bondia ambaye ana roho ngumu, ana roho ya paka. Umeelewa? Nilijua fight itakuwa ngumu.
Tutakosa KO, lakini tutampiga kwa pointi.
Meneja, kwa sasa hivi unataka nini? Unataka apewe bondia gani?
Kwa sasa hivi shauku yangu na kiu yangu kama alivyosema mwenyewe, bondia yoyote mwenye rekodi kumzidi Tampela yoyote, ala sisi tumlipe kwa gharama zetu, tutamchangia aje. Hata kama huyo Tony, hata kama huyo nani, tunamkaribisha kwa mikono miwili, tutacheza naye na tutampiga kama kawaida yetu. Pambano la 4 mfululizo tunashinda.
Tony, umesikia unatakwa na King Tampela, unatakwa na team Tampela kokote ulipo. Mimi namaliza hivyo, asanteni wana King Tampela.
Asanteni sana.